Chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwa
Habari njema sana kwangu mimi binafsi kuwa sehemu ya kamati hiyo. Historia imeandikwa kwamba tutakapotoa mapendekezo mambo yataendelea hivyo, yani changamoto inakupa opportunity, right?
kwetu. Chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Yeah, kwa hiyo jitahidi unapokuwa na changamoto, angalia kuna nini, kuna fursa gani, kuna unaifanyaje ili uweze kwenda mbele.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Hicho ndio kikubwa, lakini usiogope changamoto kwa sababu hazitakaa zikuache.
Twaendelea na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani
Changamoto zipo, yani hizo zipo, na zinapokuja hata kama ni kubwa kiasi gani, basi hata hatua unayopiga ni kubwa.
tujitume
Ikija kidogo, basi na hatua ni ndogo. Ikija changamoto kubwa, na hatua ni
tuendelee, tujitume zaidi.
wow. Wow. Jasiri. Oh yes, jamani, habari ndio hizo yani. That is my new chapter, my another chapter, right? Yeah. Hiyo ndio another chapter. Yani chapter mpya inakuja kwa staili hiyo, yani that mood, eh? Mood ya chapter mpya jamani. Katika maisha yangu mimi kama Joyce Kiria, ninachokijua ni kwamba toka nilivyozaliwa mpaka nitakapokufa nitaandika kitabu. Kwa hiyo kitabu hicho kinaanzia huko kote ninakopita, nilipo na ninapokwenda. Mbele sijui, anayejua ni Mungu. Mungu anajua kutoka mwanzo mpaka wapi? Kutoka mwisho kuja mwanzo. Lakini mi najua kutoka mwanzo, na mwanzo wenyewe pale nilipopata akili kidogo, yani miaka fulani. Otherwise mimi kila nalokutana nalo najua hiki ndicho, huu ndio ukurasa. Nachoangalia kikubwa ni kwamba nisibaki nilikodondoka, nisibaki kwenye changamoto, nisirudi nyuma, bali niitumie changamoto ili niangalie hapa fursa iko wapi. Alright? Kwa hiyo jamani, ni kwamba sasa hivi nimekuwa ni miongoni mwa wanakamati ambao watatoa mapendekezo ya masuala mazima ya ustawi wa wanawake na watoto. Kwa hivyo tutakwenda kuangalia labda sheria inasemaje, sera zipo, miongozo ipo, kuna mapungufu gani. Hiyo ni kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ameweka wataalamu mbalimbali, wanasheria wako wengi tu, lakini na wadau wa masuala ya maendeleo ya wanawake na haki za wanawake wamo ndani, dawati la jinsia, ustawi wa jamii, wanaharakati pia wamejumuishwa humo ndani kwa ajili ya kutoa mapendekezo. Na mimi naamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, angalau kuna sasa hatua imechukuliwa, tutafika mahali. Kwa hizo ni habari njema sana kwangu mimi binafsi kuwa sehemu ya kamati hiyo. Historia imeandikwa kwamba tutakapotoa mapendekezo mambo yataendelea hivyo, yani changamoto inakupa opportunity, right? Yeah, kwa hiyo jitahidi unapokuwa na changamoto, angalia kuna nini, kuna fursa gani, kuna unaifanyaje ili uweze kwenda mbele. Hicho ndio kikubwa, lakini usiogope changamoto kwa sababu hazitakaa zikuache. Changamoto zipo, yani hizo zipo, na zinapokuja hata kama ni kubwa kiasi gani, basi hata hatua unayopiga ni kubwa. Ikija kidogo, basi na hatua ni ndogo. Ikija changamoto kubwa, na hatua ni kubwa. Habari ndio hiyo. Sasa ukiachilia mbali habari nzuri za kuundwa kwa kamati hiyo ya kuangalia mapendekezo ya sheria zetu, sera na miongozo yetu, ni kwamba kwa upande wetu hapa kama WanawakeLive na jukwaa la kupaza sauti za wanawake na ni nguvu ya wanawake, tunaendelea na programu yetu ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, kwa sababu tumeona ukubwa wa tatizo na namna pekee ambayo wanawake tutaweza kubeba hii familia, mzigo tulio nao wa malezi ya familia na taifa, ni lazima tufanye kazi. Sasa kazi kubwa ambayo kwenye huu kurasa tunaifanya, tulianza nayo, lakini safari hii labda uelewe sasa kwa nini tulikuwa tunakwambia mwanamke piga kazi. Tulikuwa hadi na misemo, mwanamke piga kazi, kwa mume fuata sijui nini. Yaani hiyo yote ilikuwa ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona, tunasema hapa lazima tumhamasishe mwanamke kufanya kazi, kwa sababu kama ataolewa ategemee mume, kwa kweli sio wanaume wa sasa hivi walio wengi, sio wote, lakini walio wengi ni mabomu na tumeona, lakini tunaamini ujumbe umefika na watafanyia kazi.
Kwa hiyo wanawake tunasisitiza kazi kazi, na sisi sasa tutakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha tunaangalia kuna fursa wapi tuweze kuwafikishia hizo taarifa za fursa ili muweze kuzipata. Kwa sasa tumeshaanza kusema kwamba tutakuwa na mafunzo ya batiki mwezi wa 6 mwanzoni. Kwa wale wanaohitaji opportunity hiyo, karibuni sana. Lakini safari hii kutokana na ukubwa wa tatizo tuliloliona, tunasema pengine kuna wakina baba ambao they are innocent, wanatamani sana kutunza familia zao, ila hali ya maisha imekuwa ni ngumu. Tuko tayari kushirikiana nanyi wakina baba wa aina hiyo, tuko tayari kabisa. Karibuni sana. Kama kuna opportunity yoyote unaona tunaisema hapa na wewe unafikiri kwamba unahitaji itaweza kukusaidia ili uweze kusaidia familia yako, basi tunakukaribisha sana kwa moyo mmoja. Hatukuwa na nia yoyote ya kumdhalilisha mwanaume, ya kuonyesha kwamba ya kuondoa nguvu ya mwanaume au nafasi ya mwanaume kwa maana ya kichwa cha familia katika nafasi yake, isipokuwa harakati hizi zinalenga kumfanya baba aweze kuthaminiwa, kuheshimiwa zaidi pale atakapoweza kubeba majukumu yake. Kwa hiyo sisi tutakusaidia kama utaona tunao uwezo wa kukusaidia, kwa maana ya fursa utakazoziona ziko wazi, sio kwa baba, kwa wanawake tu, hata kwa wanaume, ili tuweze kusaidiana yale malezi shirikishi tuweze kuyafikia kwa pamoja.
Kwetu chapa kazi.